Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mshambuliaji wa Kitanzania Simon Epigodi Msuva, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu kwa sasa tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa vikali na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Simon Epigodi Msuva ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amefanya mambo makubwa akiwa kama Mtanzania katika karia yake ya soka, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa sasa yuko huru, hana timu. Hii ni mara baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Al Qadisiyah ya pale nchini Saudi Arabia. Mchezaji Simon Epigodi Msuva ni mchezaji ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 29, alizaliwa tarehe 2 Oktoba 1993 na mchezaji huyu anacheza eneo la winga wa kushoto ama winga wa kulia ama namba 9. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua kuscore kweli kweli. Tunaona hata anapopewa nafasi katika timu ya taifa ya Tanzania mpaka sasa amecheza mechi 82 akifunga mabao 21. Hii ikidhihirisha huu ni mwamba kweli kweli katika swala la kufunga. Basi Simon Epigodi Msuva hana utani. Ikumbukwe alianza kucheza soka lake la kulipwa kunako klabu ya Moro United, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mwaka 2012 tarehe 1 Julai akaweza kujiunga na klabu ya soka ya Young Africa Sports Club ama Yanga Sports Club na akaitumikia kwa misimu mitano. 2017 tarehe 29 Julai aliondoka katika klabu ya soka Yanga na kwenda kujiunga na klabu ya Difa Hassan El Jadidi ya pale nchini Morocco, na Msuva akakipiga kwa misimu mitatu kabla ya tarehe 10 Novemba 2020 mchezaji huyu akaweza kujiunga na klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, miongoni mwa klabu yenye nguvu pale katika nchi ya Morocco. Mchezaji huyu akaitumikia Wydad Casablanca kwa misimu miwili na ndipo alipokorofishana ama alipozinguana na uongozi wa Wydad Casablanca, na mchezaji huyu akaweza kuvunja mkataba na kuwa mchezaji huru, na tarehe 24 Julai 2022 akaweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Al Qadisiyah kwa msimu mmoja, na hatimaye mchezaji huyu kwa sasa amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo kwa sasa yuko huru. Simon Epigodi Msuva, habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuwasilisha ofa mezani kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji huyu. Za ndani kabisa Yanga wapo tayari kumpa milioni 200 kama fedha za usajili, huku mshahara wake za ndani kabisa Yanga wapo tayari kumpa milioni 25 kila mwezi ili aweze kusaini kandarasi. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na wao pia wameweza kuwasilisha ofa ya milioni 200 fedha za Kitanzania, na Simba wao wako tayari kumlipa milioni 30 kwa mwezi Simon Epigodi Msuva kama atakubali kujiunga na miamba ya soka ya Simba. Lakini taarifa za ndani, Azam nao pia wameweza kutuma ofa yao kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji huyu Simon Epigodi Msuva. Lakini kwa sasa Msuva yeye ameweza kufunguka. Msuva ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye kwa sasa bado hajafikiria kurudi kuja kucheza soka la kibongo. Kwa sasa maajenti wake ama mawakala wake wanampambania kumtafutia timu nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atakwenda kuitangaza timu ambayo imemsajili, lakini kama mambo yataenda OP, basi kwa upande mwingine atafungua milango kwa vilabu hivi vikubwa vya hapa nchini Tanzania, Simba, Yanga na Azam. Atakayeweka ofa kubwa kwake yeye, basi kwa upande mwingine ataweza kuipitia ofa yake na atakubaliana kujiunga na timu hiyo. Kwa hiyo tunaona Simon Epigodi Msuva kwa sasa yupo katika rada za Msimbazi pamoja na Yanga Sports Club, bila kusahau Azam Football Club. Kama ni mdau wa michezo, shuka eneo la comment, una nini cha kumshauri Simon Epigodi Msuva hususan kwa hivi vilabu vitatu?